Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Penalti ya kwanza kwa upande wa Singida United anakwenda kupiga Kenny Ali Mwambungu. Kenny Ali Mwambungu. Kenny Ali Mwambungu. Kenny Ali anakosa. Penalti ya kwanza kwa upande wa AFC Leopards. Manyika Peter ameshadaka penalti moja kwenye mchezo wa leo. Manyika Peter anapata, AFC Leopards wanapata. Penalti ya pili kwa upande wa Singida United anakwenda kupiga Shafik Batambuze Maestro. Shafik Batambuze. Batambuze. Batambuze anapata. Penalti ya pili kwa upande wa AFC Leopards. Manyika Peter. AFC Leopards anakosa. 1-1. Wanakosa AFC Leopards. 1-1. Singida United wanakwenda kupiga penalti ya tatu. Miraji Adamu anakwenda kupiga penalti ya tatu ya Singida United. Miraji Adamu. Miraji Adamu anapata. Singida United 2, FC Leopards 1. FC Leopards wanakwenda kupiga penalti ya tatu. Manyika Peter golini. Leopards anakosa. Wanakosa. Singida United 2, FC Leopard 1. Zimesalia penalti 2-2. Zimesalia penalti 2-2. Dani Ruben Lianga anakwenda kupiga penalti ya 4 kwa upande wa Singida United. Dani Lianga. Lianga anapata. Singida United 3, FC Leopard 1. FC Leopard wanakwenda kupiga penalti ya 4. Akidaka goalkeeper Peter Manyika, shughuli inaishia hapa. Penalti ya 4 kwa FC Leopards. Manyika wanapata Leopards. Leopards wanapata penalti ya 4. Singida United 3, FC Leopards 2. Anakwenda kupiga penalti ya mwisho Elinywesi ya Sumbi, wenyewe wanapenda kumuita Msingida. Akifunga penalti, shughuli inakuwa imeishia hapa kwa siku ya leo. Kama mtakumbuka, huyo ndio aliyezamisha Yanga kule mkoani Singida akipiga penalti ya mwisho kwenye robo finali ya nusu FA, kwenye robo finali ya kombe la FA. Elinywesi ya Sumbi Msingida. Sumbi. Sumbi anapata. Singida United wanakwenda kwenye hatua ya nusu finali.
Mechi inakamilika.
Singida United wanakwenda kwenye hatua ya nusu finali.
Mechi inakamilika. Timu ya Singida imefuzu kwenda nusu fainali baada ya kuichapa AFC Leopards mabao 4-2 kwenye njia ya penalty.
Elinywesi ya Sumbi Msingida kwa mara nyingine anaibeba Singida United. Elinywesi ya Sumbi Msingida anaipeleka Singida United kwenye hatua ya nusu finali. Singida United wanapata penalty 4, FC Leopard penalty 2.
Singida United 4, AFC Leopards 2.
Singida United wanakwenda kukutana na Gor Mahia.
Mashabiki, tungependa kuwakumbusha kwamba siku ya Alhamisi ni nusu fainali, mechi ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza wanatinga hatua ya nusu finali ya michuano ya SportPesa.
Kwa uchache wengine waliweza kufanya sawa, walifuata maelekezo, wengine hawakuweza. Nafikiri tutaendelea na tutafanya vizuri zaidi kila hatua ambayo inaenda.
Kocha, kabla mchezo wa leo, kabla huu mchezo,
Tulikuwa na strategy zetu, tulikuwa tuna wakati uwezekano wa kushambulia, tulikuwa tunajaribu kushambulia, uwezekano wa kudefend kwa defend, na nafikiri mmeona. Na nafikiri ilikuwa nzuri, tumepata muda kwa attack, tumefanya some attempts, lakini tumeweza kudefend vizuri.
Umezungumza kwa leo.
Mimi nafikiri ni goalkeeper mzuri, tunaelewa ni goalkeeper mzuri na ameprove kwamba ni goalkeeper mzuri. Keep it up na leo amedhihirisha uzuri wake na namshukuru zaidi, nafikiri ametufikisha hatua hii.
Kocha.
Goal wana squad nzuri, nafikiri qualify Champion League na nawajua vizuri, kwa hivyo nafikiri tutapata muda siku mbili tatu kujipanga kucheza na nafikiri itakuwa game nzuri zaidi ya leo. Kwa hiyo
Ushindi wenu.
mimi nafikiri tume pay back, lakini japo sikuwa ni kwa sipo mwaka jana, nafikiri baada ya kusikia hiyo nikawa na interest zaidi mimi kufanya kile ambacho kilishindikana mwaka jana, na shukuru Mungu nimeweza. Kwa hivyo nafikiri ni kitu kizuri, unacheza na mtu katika round ya kwanza, alafu next time unamtoa, unajiproud yourself.
Kocha, ni furaha iliyoje kuanza kazi yako kama Singida, mwalimu wa Singida kwa ushindi.
Kama nafikiri ni kitu kizuri, mwalimu yoyote anahitaji kupata matokeo katika siku yake ya kwanza kuingia kwenye klabu. Kwa hivyo nafikiri ni kitu kizuri na ni changamoto kwangu, kwa sababu nataka continuous kupata performance hii, kupata kushinda kila game, na nafikiri ni kitu kizuri.
Kocha, kuna siri gani kwa Eddy Nywesi Asumbi? Penalty ya tano kwenye robo finali ya kombe la FA, leo amepewa penalty ya tano tena anaipeleka nusu finali Singida United.
Nafikiri ni mchezaji mzuri. Actually sikujua kama anaweza kupiga penalty nzuri kama ile. Hata mimi nilikuwa na wasiwasi kwa sababu sikuweza kuwajua. Lakini namshukuru mwalimu wangu msaidizi alini cool down, akanambia anaweza kufunga na ameprove. Kwa hivyo ni nafasi nzuri kwake yeye katika kikosi chetu.